TV.
Mtazamaji wa PIDECK TV kwa kuendelea kufuatilia makala mbalimbali, uchambuzi mbalimbali, ligi mbalimbali ambazo zinaendelea. Tunafahamu pia siku ya Jumapili Dar es Salaam Young Africans wameshuka dimbani kucheza na Singida na kucheza na Fountain Gate. Siku ya Jumapili Dar es Salaam Young Africans wameshuka dimbani kucheza na Fountain Gate, mchezo ambao umemalizika kwa Yanga kushinda goli 5-0, wamempiga mkono. Kwangu mimi kwenye ule mchezo ambao nijezewe ambavyo naangalia, naona Yanga ya Sead Ramovic kuna kitu ambacho wamekiongeza. Wanafanya sana high pressing, wana muda wote wachezaji wanatamani kuwa na mpira. Kwenye mpira kuna vitu viwili muhimu. Cha kwanza, mpira kuna vipindi vya kwanza. Kipindi mkiwa hamna mpira na kipindi mkiwa mnao mpira. Mnapaswa kukimbia kwenye vipindi vyote viwili. Sasa Yanga wanaonekana wapo tayari. Wakati hawana mpira wanakaba kwa kasi, wanaanzia kukaba juu kwa mpinzani. Kipindi wakiwa na mpira wanakimbia kwa kasi, wanaenda kuzitafuta nafasi. Hiko ndo kitu ambacho kimewasaidia sana. Na mpira ni kuzuia na kushambulia. Hivyo ndo vitu viwili, kuzuia na kushambulia. Kuna baadhi ya principle ambazo naziona baadhi ya timu sijui kama zinafanya kwa bahati mbaya au zinafanya kwa makusudi. Mpira wa kucheza nyuma, yani tunaanza nyuma. Sio kila timu ligi kuu ina uwezo wa kuanza kufanya build up kuanzia eneo lao la chini mpaka kufika juu. Kama mnaona wapinzani hao wanatufanyia pressing, wanatunyang'anya mpira, pressing, wanatunyang'anya mpira mara kwanza, ni bora zaidi ucheze kwenye eneo la mpinzani kuliko kucheza kwenye eneo lako. Sasa kwenye mchezo wa Fountain Gate, Yanga walikuwa wanahitaji mchezo kuanzia mwanzoni. Ndio maana ukaona kuna nafasi ambazo wanabadilishana badilishana. Pacome Zouzoua amefunga magoli mawili, moja magoli mazuri sana ambayo ameyafunga. Lakini kwenye magoli yote mawili ambayo anafunga, yeye yupo mbele, nyuma yake yupo Aziz Ki. Maana yake nini? Kwamba kwenye box Yanga wanaingia zaidi ya wachezaji wawili. Akikosa Pacome, Aziz Ki alikuwa na uwezo wa kufunga. Goli la pili hivyo la Pacome anakosa, akikosa Pacome, Aziz Ki yupo kwenye nafasi. Kwa hiyo kuna option kuwa na zaidi ya wachezaji watatu au wawili. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakiona, kulikuwa na shida ya viungo wa Fountain Gate. Wakati Pacome Zouzoua anakimbia, kwa mfano goli la kwanza, anakimbia, maana yeye ndio alianzisha ile shambulizi. Baadaye likanyang'anywa, akachukua tena Job alipiga moja pasi ambayo kwangu mimi ndio ilibadili kila kitu kwenye ule mchezo. Akachukua Mudathir anampa Boka, Boka anapiga ndani. Pacome wakati anatoka alipoanzisha mpira mara ya kwanza, kulikuwa na kiungo anatembea tu anamtazama Pacome yule anaenda. Wakati yeye ndo alipaswa akafanye marking kwa Pacome ili Pacome asiwe huru. Kweli Pacome kafunga. Goli la pili the same pia hivyo, mpira unatoka pembeni, Aziz Ki anaukimbilia ule mpira, Pacome anakuja nyuma. Alikuwa anakuja na Yasini kulandana, lakini akawa ameishia katikati. Sasa uwezi kwa staili ile ukafunga. Pacome anakuja kwenye eneo la box, yupo peke yake, wakati kulandana alikuwa na uwezo wa kumkimbilia mpaka pale Pacome alipo. Kwa hiyo unaona hayo ni makosa ya kudefense. Beki hutakiwi kutembea wakati mpira haujatoka wala mpira haujasimama. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo na mimi nikiutazama huu msimu, Pacome Zouzoua ndiye mchezaji bora kwa kikosi cha Yanga msimu huu. Yaani mpaka mechi 15 zimeisha hizi, Pacome Zouzoua amefunga, yani achana magoli matano ambayo amefunga kwenye ligi. Kwangu mimi magoli ni kitu kimoja wapo, lakini mpira ni zaidi ya magoli. Mpira zaidi ya mabao ambayo mchezaji amefunga, mpira ni zaidi ya assist ambazo mchezaji amefunga, kwa sababu sisi tunaangalia takwimu. Takwimu zipo nyingi sana. Takwimu sio tu assist, takwimu sio tu mabao. Kuna takwimu za kufanya dribbling nyingi, za kufanya recovery nyingi, za work rate ya uwanjani. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo tunaangalia, lakini sisi tunaishia kwenye takwimu za mchezaji, ana magoli mangapi, ana assist ngapi. Lakini kwangu mimi Pacome Zouzoua msimu huu amekuwa bora sana. Magoli mimi siyazingatii sana licha kwamba amefunga magoli matano. Kwangu mimi mpaka sasa hivi ligi ninapoiona, Pacome Zouzoua pamoja na Faisal Salum, hao ndio wachezaji wangu wawili bora waliofanya vizuri kwenye raundi ya kwanza. Sizungumzii magoli peke yake. Faisal kwa mfano kuna muda anakimbia hadi chini kabisa, unaona anaenda kuchukua mpira. Pacome anaonekana kwenye box la kwao, box la mpinzani, katikati ya uwanja, muda ufahamu anacheza wapi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi amecheza vizuri sana. Clement Mzize leo, jana Clement Mzize kwenye mechi hii amefunga goli moja na assist mbili. Unamuona yes, ni mshambuliaji ambaye kila siku anazidi kukua, goli lake la sita msimu huu, anazidi kukua. Msimu uliopita alifunga magoli 7. Naamini msimu huu anaweza kufunga zaidi ya magoli 7 ambayo msimu uliopita amefunga. Na Yanga hii inaonekana sasa hivi kama imekuwa ya moto sana. Kwenye michezo mitano ambayo chini ya kocha Sead Ramovic wamefunga magoli 18, wameruhusu magoli mawili. Wakati Yanga ya michezo 10 ambayo wamecheza na namzungumzia kocha Gamondi, wao wamefunga magoli 13, walifunga magoli walifunga magoli 15 na kwenye michezo 10. Lakini huyu amefunga magoli 18 kwenye michezo mitano. Kuna huo utofauti mkubwa sana kwenye swala la namba. Kweli ameitengeneza timu na inaonekana timu ambayo inahitaji mchezo muda wote. Fountain Gate Kocha Muya anapaswa afanye kazi ya ziada kwenye eneo la kuzuia. Kwenye eneo la kushambulia sina shida nao, kuna muda walijaribu, walifanya vitu vizuri ambavyo huenda vingeweza kuwa hata magoli, lakini kwenye eneo la kuzuia, Shiga bahati mbaya kwake Jackson anaingia mchezo wake wa kwanza anajifunga goli. Unaweza kusema yes ni bahati mbaya tu kwenye mchezo, lakini Mtenje kuingia kwenye timu, nimeona Joram, Daniel Joram kuingia tena kwenye timu, naye wanaenda kuongeza kwenye eneo la kiungo ambalo mwanzo alikuwa kulandana anacheza peke yake. Sasa hivi kidogo kuna option nyingi, lakini nimeona baadhi wakina Saidi Mbati naamini wakianza kucheza kina Kadikilo, naamini timu hata raundi ya pili hawatofungwa magoli mengi kama magoli yaliyofungwa raundi ya kwanza, ila kuna kitu ambacho kinaweza kubadilika. Kwa hiyo Muya ameitengeneza timu imekuwa ya ushindani, kikubwa anachopaswa kuboresha tu iko eneo jinsi gani ambavyo wanaweza kuzuia. Tumeshuhudia moja ya mechi nzuri sana Yanga akicheza, Yanga anamaliza raundi ya kwanza akiwa kwenye nafasi ya pili, na ubingwa mwaka huu utamalizika au utaamuliwa kwenye zile mechi tatu. Mechi ambazo itamkutanisha Yanga dhidi ya Simba, Yanga dhidi ya Azam, Azam dhidi ya Yanga, Azam dhidi ya Simba. Hizo ndizo mechi ambazo mimi naziona zinabeba hatima ya ubingwa. Hii nyingine inaweza katokea tu papo mtu akamshikilia mkubwa na mambo mengine akatokea, kama ilivyotokea raundi ya kwanza kwa Tabora kumshikilia timu kama, nazungumzia Azam kumshikilia timu kama huyu Yanga, imetokea, lakini huwa haitokei mara nyingi. Kwa hiyo tumeshuhudia mpira mzuri. Kibwana Shomari anaonyesha kwamba yes, mimi nazihitaji dakika sana. Kwa hiyo amekuwa na kiwango kizuri kwenye michezo ambayo amepata, na wanasema kocha mpya anapokuja lazima kuna mchezaji tu atafaidika na hiyo faida ambayo amepata. Kwa hiyo Kibwana amefaidika na Farid Mussa anapata dakika, naamini wakirejea kina Pacome wakirejea kina Maxi Mpia Nzengeli, Djigui Diarra pamoja na mtu kama Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda, kuna kitu ambacho kitaongezeka. Lakini Yanga kwenye eneo la ulinzi pia wamekuwa wakifanya makosa binafsi. Kwa mfano leo Baka alichanganyana na Jobu kwenye mchezo ule uliopita, Baka alichanganyana na Jobu, lakini tu kwa vile wapinzani hawatumii hizi nafasi kufunga. Lakini hivyo ndio vitu ambavyo wanapaswa kuboresha. Mchezo unaofuata dhidi ya TP Mazembe utakuwa mchezo mzuri sana na utakuwa mchezo mgumu sana. Kikubwa uendelea kubaki hapa hapa PIDECK TV. Tutakuletea uchambuzi huu wa mashindano ya kimataifa. Tunafahamu tarehe 4 na tarehe 5, Yanga tarehe 4 dhidi ya TP Mazembe, Simba tarehe 5 dhidi ya Sfaxien. Usiondoke, subscribe hapo, comment, like ili upate kuwa mtu wa kwanza kupata notification na habari zote zinapoingia. Mimi naitwa Pideck, Pideck underscore, napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Subscribe hapo PIDECK TV, ni unyama sana.
PIDECK TV.